Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho ambao tayari kuna mabadiliko upande wa shirikisho la mpira wa miguu kuelekea mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Yanga kutoka muda wa saa 1 kamili za jioni umerejeshwa mpaka majira ya saa 10 za jioni. Hivyo mchezo huo kwa siku ya kesho utachezwa majira ya saa 10. Tayari klabu ya Yanga imetoa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Yanga imetangaza kukosekana kwa golikipa Eric Johola ambaye ni nambari 3, hajaweza kusafiri na timu kutokana na matumizi ya kocha yeye mwenyewe Nasreddine Nabi. Wakati huo pia Paul Godfrey kijana huyu naye pia hajasafiri na timu kuelekea huko mkoani Dodoma, hivyo naye atakosekana. David Bryson, majeraha ya mara kwa mara yanaendelea kumdidimiza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Ameonekana ni mara chache sana kwenye kikosi cha Yanga licha ya kucheza vizuri, lakini baadaye tena mambo yanakuwa magumu, hivyo hajasafiri na timu kuelekea huko mkoani Dodoma. Wakati huo pia Abdalla Shaibu Ninja naye pia atakosekana kwenye mchezo huo licha ya majeraha yake kwa sasa kuwa vizuri kabisa, yani kupona, lakini bado kwa upande wa kocha Nabi hajaridhishwa na kiwango cha Abdalla Shaibu, hivyo bado anaendelea kuachwa nje ya kikosi. Wakati huo pia Balama Mapinduzi Kipenseli tangu amerejea ndani ya kikosi cha Yanga, upande wa kocha Nabi ni ngumu kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Kwa sasa ukiwatazama Yanga wanahitaji ubingwa, sare 3 mfululizo. Kwa hiyo kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Dodoma hawahitaji tena kupata sare, wanahitaji ushindi. Hivyo tayari Balama Mapinduzi naye hajajumuishwa kwenye kikosi ambacho kitahusika. Wakati huo pia Deus Kaseke mkongwe huyu ndani ya kikosi cha Yanga, tunaweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye ndiye mkongwe kwenye kikosi cha Yanga cha hivi sasa kutokana na idadi ya wachezaji wengi aliocheza nao kuondoka. Wakati huo pia Dickson Ambundo naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Dickson amekuwa na wakati mgumu sana kwenye kikosi cha Yanga, anarejea, anaumia tena, mambo yanakuwa magumu siku zote kwa upande wake. Wakati huo pia bwana mdogo Yusufu Athumani naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa upande wa kocha Nabi hajamjumuisha, yani kusafiri na timu kuelekea huko mkoani Dodoma. Kwa upande wa Yacouba Songne tunafahamu majeraha ya muda mrefu yanaendelea kumweka nje, na hao ni wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Eric Johola, Paul Godfrey, David Bryson, Abdalla Shaibu, Balama Mapinduzi, Deus Kaseke, Dickson Ambundo, Yusufu Athumani pamoja na Yacouba Songne. Na tayari hapo nimewakumbusha kwamba mchezo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni na si saa 1 kamili za jioni kama ambavyo ilipangwa hapo awali. Kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani kuna kitu ambacho kitakosekana ndani ya Yanga? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.